It's another record na watu wengi wanaweza wakashangazwa, lakini acha tuzungumze straight point kabisa na tuwe clear kwa hili swala ambalo linaendelea. Yaani msanii wa zamani ambaye alikuwa ni comedian wa mitandao alimaarufu kama Jaymond, kwa hivi sasa akiwa ni bonge moja la dansa na international dancer, akiweza kuwa na chemistry baina ya yeye pamoja na mpenzi wake Isabel Afro, ambaye kiuhalisia kwa hivi sasa umetengeneza bonge moja la bondi kuweza kufahamika kila kona ulimwenguni, wakiwa kama moja ya best international dancers, akiwa yeye pamoja na mpenzi wake. Sasa kwa kufuatilia na hizi ni rekodi ambazo tunaendelea kuziweka, ni kwamba Jaymond ana wafuasi katika mtandao wa Instagram walioweza kumfuata ni milioni 3.2. Ni unaweza kuona kwamba ni wafuasi wa kawaida sana, lakini inatosha kusema kwamba viewers wa Jaymond, yani watu wanaomwangalia Jaymond katika mtandao wa Instagram, Diamond haingii hata mara mbili. Yani kiuhalisia Diamond ana wafuasi wengi sana zaidi ya milioni 18, lakini wale wafuasi milioni 3 wa Jaymond wametosha kuonekana kabisa kwamba watu wanaomwangalia Jaymond ni wengi kushinda wanaomwangalia Diamond Platnumz. Na kwa ajili ya kutafuta uthibitisho, kama utahisi unadanganywa, basi nenda katika mtandao wa Instagram, msearch Jaymond, angalia zile video clip zake akiwa ana dance, alafu pia angalia zile numbers, kwa sababu siku zote tunasema numbers haziongopi, numbers don't lie. Kwa hiyo ukitoka hapo fananisha, nenda kwa upande wa Diamond Platnumz, numbers zake anazozipata katika Reels, lakini pia na kwa Jaymond unaona kabisa kwamba ni vitu viwili tofauti. Ni kama ndo inakuwa Jaymond ana wafuasi zaidi ya milioni 10, basi tunaweza tukasema kabisa kwamba kwa Afrika Jaymond anaweza akachukua hata nafasi ya kwanza, kwa sababu kiuhalisia sasa hivi Jaymond ameshavunja rekodi hapa Tanzania. Hakuna msanii ambaye anaangaliwa zaidi katika mtandao wa Instagram, yani nikimaanisha kwamba zile reaching, yani kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia zile impression, yani watu ambao wamekuwa wakiwa impressed na kazi za Jaymond na kazi za Diamond ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kazi za Jaymond ndo zimekuwa zikifuatiliwa na kuangaliwa sana hapa Tanzania, tukubali ama tukatae, licha kwamba hawa watu wawili ni watu wawili tofauti, kwamba kuna mmoja ni dansa na kuna mwingine mwanamuziki, lakini tukiangalia katika ule uhalisia, watu ambao wanamfuatilia na kumwangalia Jaymond anaweza kaonekana kwamba yeye ni maarufu ama ni international artist kwa kipaji alichonacho, ni kutokana kwamba na numbers haziongopi. Kwa hiyo Diamond ni msanii mkubwa tunakubali, lakini tukienda katika upande wa namba, yani Jaymond amemwacha mbali sana, na ukijaribu pia kuthibitisha hilo kwamba Jaymond ameweza kufikisha pia zaidi ya bilioni 5 kwa ujumla numbers ama reels zake ambazo tayari zimeshafanya vizuri, ukijumlisha watazamaji wote katika mtandao wa Instagram atimiza zaidi ya bilioni 5. Sasa kwa Diamond hata bilioni 4 hata bilioni 3 hajafika. Kwa hiyo hapo ni lazima ukubaliane na uhalisia kwamba Jaymond kwa hivi sasa kwa mtandao wa Instagram yeye ndo msanii ambaye mwenye impression kubwa zaidi kushinda hata Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi pia Watanzania wampe kongole zake na wampe heshima yake, kwamba tusio tunachukulia watu poa. Na ukiachana pia na Diamond kwa hivi sasa ameweza kupitwa kwenye mtandao wa Instagram. Tukienda kwenye mtandao wa TikTok, kuna mshikaji ambaye pia nafikiri watu wamekuwa wakimchukulia sana poa, ni Zero Brain, ambaye pia naye mwenyewe anamkimbiza sana Diamond kwenye upande wa TikTok.